Ili kuwa na kuweza kujitosheleza kwa chakula hapa nchini na kuwa na malighafi za kutosha viwandani kwetu, tuliamua kwamba lazima tufikie lile azimio la Abuja la mwaka 2006 ambalo linataka kwamba matumizi ya mbolea hapa nchini yafikie kilo 50 ya virutubishi kwa hekta moja. Hili ndio lilikuwa azimio, na ili kuweza kufikia mfumo huo tuliamua kuja na mfumo rasmi wa kuhakikisha kwamba tunaagiza mbolea zetu hapa nchini, na mfumo huo tunajulikana kama mfumo wa kuagiza mbolea wa pamoja au kwa jina lingine tunaita bulk procurement system. Na tuliamua pia kufuta kodi mbalimbali ambazo zilikuwa zinatozwa katika mbolea ili kuhakikisha mbolea sasa inayoingia hapa nchini inakuwa na bei ambayo ni nafuu kidogo ukilinganisha na bei iliyokuwepo. Sasa katika uingizaji wa mbolea kupitia mfumo huu tuliamua mbolea kadhaa ambazo ndio tunatumia huu mfumo: mbolea ya urea, mbolea ya DAP, mbolea ya NPK, Keni na SA. Hata hivyo, kwa sasa mfumo wetu tunaingiza mbolea mbili tu kwa muda wa miaka sasa mitatu, ambao ni mbolea ya DAP, yani DAP, pamoja na mbolea ya urea, ndio ambazo tumefanikiwa kwamba tunatumia huu mfumo hapa nchini. Aidha, katika kuhakikisha kwamba hili tunalitekeleza, huwa tunatumia kutangaza zabuni za wanunuzi. Tunatangaza zabuni za kuagiza hii mbolea kwa pamoja, alafu tukishazitangaza hizo zabuni, anapatikana mshindi ambaye anaagiza sasa kwa pamoja, na akishaagiza hiyo mbolea kwa pamoja, basi tunaitumia hiyo mbolea kuhakikisha kwamba sasa ndio inatumika nchini na ndio inakuwa bei elekezi. Sasa katika zabuni ambazo tulitangaza mwaka huu, tumeona kwamba mbolea zetu kwa mwaka huu, mbolea ya kupandia imetusaidia kuhakikisha kwamba bei inapungua kwa kati ya asilimia 6 mpaka asilimia 17 ikilinganishwa na bei zilizoko kwenye soko la dunia ambazo zinasimamiwa na soko la dunia ambayo iitwayo Argus GmbH. Sasa bei zile ukiziangalia na ukaangalia na bei ya sasa hivi, kuna unafuu mkubwa ambao umejitokeza. Pamoja na kujitokeza unafuu katika huu mfumo, lakini zipo gharama mbalimbali ambazo pia huwa zinajitokeza na hizo zinakuwepo katika mjengeko wa bei. Gharama hizo ni pamoja na kwamba tunaagiza nje mpaka hadi kufika hapa bandarini. Lakini pamoja na kwamba zikifika hapa bandarini bado kuna gharama zingine zinajitokeza. Hususan kwa mfano kuna gharama za kusafirishaji, kuna gharama za bima ya kusafirisha unaposafirisha mbolea mpaka ifike bandari ya Dar es Salaam hapo. Kuna gharama za mamlaka za bandari, kuna taasisi mbalimbali za udhibiti za kupima ubora wa mbolea na kuona kama mbolea iliyokuja inakidhi vile viwango tunavyovitaka na ni ile ambayo tunaihitaji. Kuna vifungashio, magunia, lakini pia kuna gharama za kusafirisha sasa kutoka pale bandarini kwenda kwenye sehemu ambao wanaenda kufungashia na kutoka kule kwenye magodown ambao wanafungashia au magara wanaofungashia kwenda sasa moja kwa moja mikoani mpaka hadi kwenda kufika kwa mtumiaji mmoja mmoja. Sasa zote gharama hizo ukiziweka kwa pamoja ndio tunasema gharama za mjengeko wa bei. Kwa hiyo kabla hatujakokotoa ile bei elekezi lazima tuzingatie hizo gharama zote ambazo zitakuwa zinapatikana. Lakini pia bei elekezi ya mbolea hutegemea umbali wa sehemu inakopelekwa kutokea bandarini. Na sote tunajua kwamba ukiagiza nje lazima ifike bandarini, bandari ya Dar es Salaam. Ikifika hapo sasa tunataka kupeleka wapi? Kama ni Kigoma, kama ni Kagera, kama ni Mwanza, kama ni Mtwara, basi tunaangalia gharama mbalimbali ambazo zinahusika katika kusafirisha. Sasa baada ya kuangalia na kuona mfuko mmoja kwa mfano wa mbolea wa kilo 50, gharama zake za kusafirisha kwa magari kutoka Dar es Salaam kwenda huko kwa kilomita zisizozidi 1000, mfuko mmoja wa kilo 50 unagharimu shilingi 5,500, ndio unafika makao makuu ya mikoa. Lakini tukiamua kwa kilomita hizo 1000 tukasafirisha kwa kutumia treni, Unaweza kutumia treni ya kati, unaweza kutumia Tazara kupeleka katika mikoa hiyo ambayo tayari kuna miundombinu ya treni. Unakuta gharama zinashuka kidogo, sio kwa kiwango kikubwa, lakini zinashuka kidogo, zinakuwa na unafuu kidogo. TRC kwa kilomita hizo zisizozidi 1000, wao gharama yao ni 4160. Tukitumia Tazara gharama zao zinakuwa ni shilingi 4600 kwa mfuko ule ule. Kwa hiyo hapo utakuta kwamba sasa tunapata bei ambazo zinatumika katika kusafirisha. Sasa basi tukijumuisha zote hizo ndo tunakokotoa, tunafikia bei elekezi. Na bei hii elekezi ambayo nitaisema leo ni bei ambayo itatumika, sio kwamba tutakuwa na bei moja, tunakuwa na bei ambayo inakuwa kwenye range kwamba kuanzia hapa mpaka hapa, kufuatana na umbali wa mkoa unavyotoka kutoka kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Hivyo basi mchanganuo wa bei ya mbolea unazingatia mambo yafuatayo. Kwanza, mwenendo wa bei elekezi katika soko la ndani ya nchi. Kutokana na ushindani wa zabuni hii uliofunguliwa tarehe 21 Juni mwaka 2019, bei ya mbolea ya DAP katika chanzo ulipungua kwa asilimia 12 ikilinganishwa na bei ya zabuni za Julai mwaka 2018. Kwa hiyo bei hii ina unafuu kwa asilimia karibu 12. Sambamba na punguzo hili linalotokana na zabuni hii, wizara yangu ilifanya marejeo ya kikokotoo cha bei elekezi ambacho kimekuwa kikitumika katika msimu wa mwaka 2017 2018 na 2018 2019. Tumekipitia upya na kuona nini tunaweza kufanya ili kuweza kupunguza gharama mbalimbali hizi. Kwa hiyo ushindani wa zabuni hii ya BPS au Bulk Procurement System pamoja na mjengeko wa bei ambao unatokana na kikokotoo, bei ya mbolea kwa mkulima imepungua kwa wastani wa kimkoa kuanzia kati ya shilingi 8,000 hadi shilingi 10,000, sawa na asilimia 13 mpaka asilimia 17 kwa mfuko wa kilo 50 za mbolea. Na hiyo nazungumzia ni mbolea moja tu, mbolea ya kupandia. Hivyo basi punguzo la shilingi 5,000 mpaka 6,000 sawa na asilimia, kuna punguzo pia la shilingi 5,000 mpaka 6,000 sawa na asilimia 14 mpaka 19 kwa wastani wa kila mkoa kwa mfuko ambao ni wa kilo 25. Mtakumbuka tuliamua kwamba badala ya kwamba tuwe na mfuko mmoja wa kilo 50, kuna mwingine hahitaji kilo 50, anahitaji mfuko mdogo. Kwa hiyo tulitengeneza tena kwamba kuwe na mfuko wa kilo 25. Sasa huo mfuko bei yake inapungua kati ya 5,000 mpaka 6,000. Lakini pia kuna mwingine anataka kupanda nyanya, hahitaji hata kilo 25, anahitaji kilo chache. Sasa hao tunasema inawezekana wanahitaji labda kati ya kilo 5. Kwa hiyo tukaamua kwamba kuwe na mfuko pia mdogo wa kutengeneza kilo 5 za mbolea. Sasa tukifungasha kwa kilo 5 za mbolea, basi bei yake imepungua kati ya shilingi 1,300 mpaka 1,500. Hii tunaamini kwamba hali hii kidogo inaridhisha. Kwa muktadha huo basi, bei elekezi ya mbolea ya DAP kwa mikoa ya kanda ya mashariki, kanda ya kati, kanda ya kusini na kanda ya kaskazini zitakuwa kati ya shilingi 51,900 na shilingi 60,300. Aidha, kwa mikoa ya kanda ya magharibi, nyanda za juu kusini, kanda ya ziwa, bei elekezi itakuwa kati ya shilingi 57,000 na 63,000. Na bei hizi ambazo tunazisema zitaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019. Na hapa naomba niweke vizuri, inawezekana kuna wengine watakuwa wana mbolea ya mwaka jana aina hii ya DAP. Kwa utaratibu huu ni kwamba ikifika tarehe 1 mwezi wa 9 wanatakiwa wauze kufuatana na bei elekezi mpya. Kwa hiyo whether itakuwa na unafuu kwao au itakuwa na gharama, ndio utaratibu ambao tulikubaliana kwamba inapotangazwa bei elekezi basi inatumika kwa mbolea zile zilizopo kwenye maghala na zile mpya ambazo zinakuwa zimeingizwa kwa mwaka huu.
Hivyo basi ikumbukwe kuwa pia bei hizi ni ukomo wa juu. Bei tunazosema ni ukomo wa juu. Maana yake hatutegemei popote katika mkoa wowote mbolea kuuzwa zaidi ya kile kiwango cha juu ambayo tumekitangaza. Kwa hiyo ndio ukomo. Kwa hiyo ina maana wao kamati za mikoa, kamati za wilaya, za pembejeo zitakaa, wataangalia umbali kule, watakokotoa kwamba katika wilaya yetu sasa kwa range hii sisi bei yetu itakuwa ni hivi. Na wao ndio watajua hata umbali wa kutoka pale wilayani mpaka kwenda huko vijijini. Kwa hiyo hatutegemei bei ziwe zaidi ya hizi ambazo zipo, unless kuwe na sababu ya msingi ya kuzidi bei elekezi.
TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.